Endelea tu na Mungu atakuwa nasi. Amen. Tutaendelea kulingana na yale masomo yetu tumesomewa yote mawili, na kabla hayo ni vizuri niseme mimi ni mshirika wa kanisa hii kwa niaba ya wageni, na mimi ni elder, na kwa wakati huu mimi ndio naongoza katika ushirika wa nambari 17 nikiwa huko kama elder, na pia hata jamii yangu pia wanahudhuria ibada katika hii kanisa, na pia naona mke wangu pale na ningemuuliza tu asimame atupungie mkono. Masi tafadhali. Asanti. Mwenye kuomba kwa kweli aliombea neno na pia akaombea hata mnenaji. Amen. Na kwa hivyo hatutarudi kwa maombi, tutaenda tu straight kwa neno. Na neno letu leo ama lengo letu leo ni huru kutoka kwa hofu. Freed from fear. Amen. Na twajua ya kwamba hofu yaweza tokana kwa mambo ama kwa njia nyingi. Na sana sana unaweza kuwa na hofu kwa kutenda wema ama kwa kutenda mbaya. Amen. Kwa mfano katika runinga zetu hivi karibuni tumeona ya kwamba kuna mtu mmoja alitenda mabaya huko nchi ya Amerika, akaua mpenzie na akatorokea huku Kenya. Amen. Sasa huyo mtu pahali alipo amejawa na hofu, si ni kweli? Na anajawa na hofu sababu anajua siku moja atakamatwa. Na vile vile tuliona akikamatwa na pia akaweza kutoroka tena. Na kwa hivyo hata pahali ako hana imani. Huyo ni mtu mwenye kutenda dhambi. Jinsi ya pili, unaweza kuwa na hiyo hofu sababu umetenda wema, na wale walioko karibu na wewe wanakuonea wivu, si ni kweli? Na kwa hivyo hata wakati unapoishi unakuwa na hiyo hofu. Na kulingana na yale masomo tumesomewa katika Mfalme wa Kwanza 19 tunanenewa kuhusu Elia ama Elijah. Na tunajua kwamba Elijah alikuwa nabii wa Mungu na alikuwa ametenda matendo mazuri sana kwake mbele zake Mwenyezi Mungu. Lakini kwa wale walikuwa wanatendewa hawakuwa wakiona hivyo. Na kwa hivyo Elia ako na hofu. Kwanza tukitazama mlango wa 17 katika hiyo kitabu ya Mfalme ya Kwanza, ni sababu ya yale matendo hawa na Waisraeli walikuwa wanafanya, na walikuwa wamesahau yale yote Mungu aliwatendea wakati aliwatoa kwenye nchi ya Firauni. Amen. Na sasa tumeona ya kwamba wamesahau na wameanza kuomba miungu zingine. Na Elijah akawa na ukamavu kabisa, akaenda akakabiliana na mfalme Ahab, ule ambao alikuwa akitawaza nchi ya Israeli wakati huo, na akamwambia ya kwamba hakutanyesha mvua. Na kwa kweli mvua haikunyesha kwa muda. Na pia akaona vile wameteseka, lakini hawa wana Israeli hawakuona hayo. Na pia tukienda katika mlango wa 18 tunaona hayo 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 tu. Pia Elijah akiendelea na hayo na kuwashukuru hawa wana Israeli waendelee kuomba ule Mungu ambaye ndiye aliwatoa kwenye mikononi ya Firauni, lakini hawa watu kwao hawasikii, wameshakuwa na miungu ingine. Na haswa wakati huu wa Ahab na mkewe, tunajua vile walikuwa wamejitengenezea miungu na vile wale wanabii alikuwa na wao, na kwa kweli walikuwa wengi sana, Na ndio walikuwa wakimshauri vile atafanya. Na ndiposa hapo nafikiri sio hii yangu, labda ni huko juu, lakini tu neno litaendelea. Amen. Na wakati huu wakiwa na mkewe Yezebeli, walikuwa na manabii wao wale ambao alikuwa wakiwashauri. Na tunaona ya kwamba ilifika wakati Elijah akakasirika pia, na akaenda akaongea na Ahab akamwambia ya kwamba sasa leta hao manabii wako na wote wakuje hapa na tuone ile miujiza itatokana na wao, ama ndio watakuwa washindi ama ni mule Mungu wetu wa Israeli. Na hapo akawaambia waje na fahali wawili, na tunajua yale yalitendeka. Lakini tunajua ya kwamba hao watu walikaa, manabii 450 wakishangilia huu Mungu wao, lakini hawakufaulu. Si ni kweli? Waliweka ule fahari, lakini hawakufaulu. Na nilikuwa nawaza watu 400 na zaidi wakiwa pamoja wakishangilia, na unaona ya kwamba hao ni watu wengi sana, si ndio? Sasa ni kama hii kanisa sasa saa hii vile tuko, wewe unaamuka unashangilia huyu Mungu wangu, si ndio? Ama vile unaonanga wakati wa mashindano kila timu inashangilia timu yake, lakini hao watu walikaa siku mzima, manabii, lakini hawakufaulu. Lakini Elijah alikuja tu na akawaamuka akawaambia, si muendelee tunakuomba na naona mko karibu kufaulu. Lakini la. Naye Elijah wakati alikuja, ni kweli yeye kulingana na uwezo wake na ule Mungu alikuwa amempa alifaulu. Manake hata aliwaambia atamwagilie kuni maji, lakini bado ziliwaka, si ni kweli? Na hapo yeye akatenda kulingana na vile Mwenyezi Mungu alikuwa amemwambia. Na tunaona ya kwamba akimalizia sasa hawa manabii ile kitu walifanya ni kuwaua. Amen. Na sasa tukiingia kwenye somo letu tuwaona ya kwamba Mfalme Ahab alienda akaelezea mkewe Yezebeli yale yote Elijah amefanya. Na sasa hapa tunaona ya kwamba huyu mkewe aliingiwa na hofu, si ndio? Wasiwasi mwingi sana, na akakasirika sababu hii miungu yake imesha kufa. Na hapo hata ukitazama yeye mwenyewe lazima angekuwa na hiyo wasiwasi. Kwa nini? Amekaa na hawa miungu zake, amewarisha miaka nenda miaka rudi, na hakuna kitu anafaa, ni kumdanganya tu peke yake, si ni kweli? Na hapo alikasirika na akatumania Elia akamwambia ya kwamba ikifikapo kesho wakati kama huu hata mimi nitakuwa nimekuwa, si ndio? Na ni kweli, hata kama ingekuwa wewe ungekuwa na hiyo hofu. Na hapa tunaona ya kwamba hiyo tishio Elijah alipewa na Yezebeli ilimbidi aamke na afikirie jinsi ya kutoroka. Sijui kama ingekuwa ni wewe ukipewa tishio kama hiyo ungefanya nini? Ungetoroka ama ungekaa hapo usubiri ama ingekuwaje? Si ni kweli? Na lakini Elia hapa tunaona ni kwamba alitoroka akaelekea mji wa Beersheba, na pia akaandamana na msaidizi wake. Na vile kwa sababu hakuwa anataka kabisa ajulikane pahali anaenda kujificha, alifika hapo na akamwacha hapo. Akimuhura seti hau kana tiguo.
Sasa akamwambia, we subiri hapa, labda nitakuja. Lakini tunaona ya kwamba aliendelea na safari na akaenda kama maili 80 ndiposa akafika huko. Na sasa tunaona ya kwamba wakati alifika jangwani, ni kweli alikuwa amechoka sana, na aliketi tu chini ya mti akawaza, na sababu ya mawazo tunaona ya kwamba ni kulala tu, alilala. Amen. Alifanya nini? Alilala. Lakini sijui kama ni sababu ya kuchoka ama ni nini. Lakini wakati alikuwa hapo, tunaona hata kabla ya kulala kuna kitu moja alisema, na akasema ya kwamba imetosha. Enough is enough is enough. Sasa pale mbele tuliona ya kwamba alichukua mwendo, si ndio? Akaanza safari ya kuelekea wapi? Beersheba. Sasa hapa tunaona anasema enough is enough, na imetosha, si ndio? Lakini naona pale mwanzo alisema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Na sasa amefika hapa na amelala. Hatujui kama Ahab na Jezebeli walikuwa na spies, sababu huku kote anaenda mwendo hii yote ya mguu, si wangemfuata? Lakini hatuambii pahali walimfuata. Na hapa sasa amefika hapo sasa jangwani. Sasa anasema imetosha, na anasema heri unitoe uhai ama heri nife, si ndio? Heri afe. Na hapa kila mtu kwa wakati mwingine na mwingine, hata wewe saa zingine unafika pahali unaona sasa mwendo ama maisha imekuwa ngumu sana. Sijui kama wewe imewahi fika hapo ya kwamba unasema heri nikufe, si ndio? Lakini tunaona hutaki kusema hivyo, manake kama wewe wajua ya kwamba uko na Mungu wako wakati wowote na ndiye anakulinda, yeye ndiye anakuongoza. Njia nzuri ni ya kwamba ukae chini na uombe na utumaini yale atakutendea. Amen. Na hapa tunaona sasa Elia akisema heri afe, na anasema hivi pia akiangalia ile uchungu hawa wana wa Israeli wamefanya na yale yeye ametenda kutoka uwezo wake Mwenyezi Mungu, na pia hawasikii. Amen. Wanaendelea tu kutenda maovu, na pia anaogopa huyu Yezebeli, na sijui kwa nini anaogopa huyu mkewe wa mfalme kuliko hata mfalme mwenyewe, sababu wakati walikuwa na yeye Ahab aliona Elija akiwa hawa manabii, si ndio? Kuna kitu alimfanyia, lakini kusikia mkewe vile amesema, anapatwa na hofu, si ni kweli? Na sasa hapo anaanza kutoroka, na tunaona ya kwamba ni kama huyu mkewe hakuwa kidogo, na alijua ya kwamba huyu akona shinda, labda ni mjinga, na tunajua ya kwamba that's full reasons, mjinga ufikiria mara mbili. Na sasa hapa ndio sababu moja kulingana na mimi inafanya Elia aende. Lakini pia najua hata wakati Musa alikuwa na wana Israeli, kuna wakati hata yeye mwenyewe ilifika wakati akaambia Mungu, heri uniue kuliko niendelee na hii mate. Na hiyo tunaipata, sijui kama watu wa media, tupatie Hesabu 11, Hesabu 11 Mstari wa 14, kama wameenda kidogo, lakini wakipata tutasoma pamoja. Yeye hata yeye mwenyewe ameona ya kwamba yale imefanyika, na kwa hivyo anakuwa na stress mingi sana. Na hawa watu wa Israeli ni kama watu ambao hawakuwa na shukurani. Lakini tukiendelea katika mstari wa 5 tunaona ya kwamba Elijah alilala na akalala kabisa. Na hapo naye malaika wa Mungu akakuja na akamwambia ya kwamba amka ule. Amka ule. Na tunaona ya kwamba aliamka, na kitu ya kwanza aliangalia ni pahali hii chakula iko. Sababu wakati alikuwa sasa, kuna mtu mwingine anamwambia ukira ulie. Na Elijah tunaona ya kwamba aliamka na akala, na pia akarudi tena kwenye usingizi, na akaamshwa mara ya pili, amka ukule, manake ile safari utakapoenda ni ndefu. Na tunaambiwa ya kwamba alitembea kwa muda mrefu sana, usiku na mchana, mpaka akafika ule mlima wa Horeb. Na tunaona ya kwamba hata akiwa huko pangoni, in the cave, pia Mungu alimshauri na Mungu alionekana kwa njia tatu. Lakini lile ya maana ni kwamba alimuuliza swali, Elia, unafanya nini hapa? Ati alimuuliza swali, Elia, unafanya nini hapa? Na kwa kujibu kwake, alijibu kwa njia ya uoga sana, sababu alisema yeye ni ako hapo kwa ajili ama kile kitu kimefanya atoroke ni kuona vile hawa wana Israeli wameua manabii wa Mungu wote, na sasa yeye ndiye amebaki, na pia wanamuwinda ndio wamuue. Wanamuwinda ndio fanya nini? Wamuue. Na kwa hivyo yeye akawa na hofu nyingi sana kwa hiyo kuogopea asiuliwe. Lakini tukitazama na tujiulize, huyu ni yule tu Elijah alikuwa anatuma Obadia akimwambia nataka kuongea na mfalme, si ndio? Hapo inaonekana alikuwa na nini? Arĩ na ũcamba mũingĩ mũno nĩgetha ere Obadia nĩarenda kwaria na mfalme. Lakini hapa hana hiyo nguvu wala hiyo uwezo. Lakini kulingana na mimi naona ya kwamba hapa Elijah ile kitu ilikuwa inamsumbua ni alikuwa amesahau Mungu wake awe ako naye wakati wote. Amen. Na twajua ya kwamba sijui niseme aje kwa Kiswahili, but we know our God is omnipresent and he is always with us at all time. For those who trust and believe in him. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Elijah ni kama alikuwa amesahau kidogo, na wakati sasa anaamshwa na akaelekea, aliamini kwamba Mungu ako na yeye. Na tukiingia kwenye somo letu la pili, tunaona hapa mtu anaitwa Paulo na Timotheo. Na Paulo anajaribu kumshauri rafikie Timotheo vile anavyoweza kukaa na akae na imani na asiogope wakati wowote anahubiri Injili ya Bwana. Amen. Sababu sijui kama tukiangalia sana mstari Wa 7 anasemaje? Kwa maana roho tuliyepewa na Mungu si wa kufanya tuwe waoga, sivyo, ila ni roho wa kutujalia upendo na nidhamu. Amen. Na hivyo ndivyo Paulo anamuelezea Timotheo ya kwamba Mungu ametupatia roho, sio roho ya uoga. Na kwa hivyo wakati wote tunaendeza injili ya Bwana, tuende bila uoga na tuende kifua ikiwa mbele. Manake Mungu wetu atatulinda wakati wowote. Na kile kitu pia anamuhimisha ni kuwa na upendo na nidhamu. To have love and self discipline, si ndio? Sababu huwezi kwenda kwa watu kuwahubiria ama kuwanenea lolote, na kama we ni kiongozi bila upendo, si ni kweli? Lazima kwanza upende wao watu ndio uweze kukaa na wao, na pia wewe lazima uwe na nidhamu ama uwe na fikra mzuri. Amen. Or be of sound mind. Na wakati huu Paulo anamuelezea Timothy, tunajua yeye mwenyewe amefungwa korokoroni sababu ya kueneza Injili. Na hapa ndio anamuelezea kwamba usiwe na uoga. Kumbuka nilikuwekelea mikono, si ndio? Kwa hivyo usiwe na uoga hata kidogo. Na kwa hivyo ni aende na aone au watu na awatendee vyema. Na tukiangalia mstari wa 8 unasemaje? Basi usione haya kumshuhudia Bwana wetu, wala usione haya kwa sababu yangu mimi niliye mfungwa kwa ajili yake. Amen. Kwa hivyo asione haya. Na kwa hivyo hata sisi wakati tunaenda kueneza Injili hatutakiwi kuona ama haya ama kuwa na uoga, sababu tunanena ile inayofaa na ile kulingana na maandiko haya matakatifu. Na ndiposa tumeambiwa twende tueneze hii Injili kwa mataifa yote. Na tunajua hata wakati huu kuna sehemu zingine ambao hii Injili bado haijafika. Na kwa hivyo hii Injili inagoja mimi na wewe twende huko, na ndio tukawanenee. Na wakati tunaenda huko tunatakiwa tusiwe na uoga wowote. Amen. Tusiwe na uoga wowote, ndio twende na tukahubiri Injili, na ndio watu wengi waweze kuona ama kurithi ufalme wake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo tukiangalia hayo maneno yale, Elia wakati mmoja tunaona aliingiwa na uoga. Na hii sasa ndio uoga ile Paulo anamwelekeza Timotheo, usiwe na uoga hata kidogo. Na hata kama yeye amefungwa ndani, hata akiachiliwa bado ataenda kueneza Injili. Na nikimalizia, ni vizuri tutazame what has been our theme for the week, ama lengo letu la wiki ambalo limetoka kwenye Zaburi 23, ndio tuone vile inasema. Zaburi 23. Sijui kama media, lakini inasema hivi: nijapopitia katika bonde la giza kuu, sitaogopa hatari yeyote, maana wewe, ee Mwenyezi Mungu, u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanilinda. Amen. Hata kama nitatembelea kwenye bonde la giza, sitaogopa. Hata kama nitaenda kuhubiri neno, haijalishi ni wapi, sitaogopa, na nitaenda na ushujaa na nielezee watu lili neno la Mungu. Na sababu Mungu atakuwa nami na atanilinda wakati wote. Sasa Wewe mwenyewe unaamini ya kwamba Mungu anakuanga na wewe wakati wote na anakulinda? Hilo ni jibu lako. Ama ukipatwa na shida, wewe unafanya namna gani? Ni vizuri ujiulize kama ni kuomba kwanza, ama utasema ama ufanye kama Elija kwanza, mguuni po kana kagoro ndeithia mwathani ũkaga thuthai. Now which is which? Wajibu ni wako. Na in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen.